Siku tatu za kufunguliwa Shinyanga mjini. Karibu kwenye mkutano mkubwa wa Injili wa kufunguliwa na kuwekwa huru. Sasa ni zamu ya mji wa Shinyanga. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kufundisha na kufungua watu waliofungwa na adui shetani kwa siku tatu katika uwanja wa Sabasaba Kambarage, Shinyanga mjini. Mkutano huu utafanyika kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Mkutano huu utaambatana na uzinduzi wa kanisa la GECT Shinyanga mjini utakaofanyika siku ya Jumapili tarehe 27 kuanzia asubuhi. Njoo ukutane na muujiza wako. Watu wenye mateso mbalimbali ya adui na vifungo vya kila namna watafunguliwa. Ndio, wagonjwa wataponywa, roho za mizimu zitaharibiwa, laana zitaondoka, wasioweza kutembea watatembea, na huduma zilizozuiliwa na adui shetani zitaachiliwa. Maana Mungu amempa mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe mamlaka ya kuharibu kazi za shetani na kurudisha kila kilichoibiwa na adui kwenye maisha yako.
Utapita katikati yao.
You're going to pass in the middle of them.
Utapita katikati ya maskini.
You're going to pass in the middle of poverty, of thieves.
Utapita katikati ya wachawi.
You're going to pass in the middle of witch.
Utapita katikati ya laana.
You're going to pass in the middle of curse.
Utapita katikati ya mizimu.
You're going to pass in the middle of idols.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Karibu kwenye mkutano huu ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza. Waimbaji mbalimbali watakuwepo, usipange kukosa. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watumishi na watu wa dini zote mnakaribishwa.